Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni asubuhi njema. Hapo jana tukawa pamoja na nashukuru Mungu asubuhi jana tukawa nasemezana kuhusiana na wakati ambapo basi unafika mahali ambapo baada ya kupata ushindi, ushindi mkuu, umekuwa katika vita fulani, umekuwa katika hali fulani na umepata ushindi mkuu, what are you supposed to do? Na tukatambua kwamba wengi watafanya mistake, tutafika mahali si vibaya, tunasherekea, tunafurahia, ni kufurahia ushindi, ni kufurahia Bwana. Lakini wakati mwingine baada ya kusherekea hivyo, yafaa baada ya ushindi mkuu, what mistakes do we normally make? Kuna mistakes ambazo watafanya ndio hizo, na mwisho unapata kwamba kuna mtu amepona kutokana na ugonjwa fulani, alafu ugonjwa huu umerudi. Mtu amepona kutokana na hali fulani, ama ameshinda vita fulani, na mwisho pia vita vinarudia tena. Unajiuliza, kwani si Mungu ndiye aliyemponya? Sio Mungu ndiye aliyemtendea? Kwani mbona huyu Mungu basi ameshindwa au vipi? Lakini si Mungu kushindwa. Na ndiposa basi ningependa tupate kuendeleza. Baada ya hapo, kama ulikosa, enda tu kwenye himizo ambayo tuliweka hapo jana, utapata kwa kiduchu ama kwa kirefu zaidi. Kwa hivyo enda pale kwenye himizo. Kwa hiyo ambayo unasikiliza popote pale, ukitafuta tu mtandaoni, utafuta Victor Mandala Himizo hivyo, ama Himizo na Victor Mandala hivyo hivyo, basi utapata pale moja kwa moja. Niruhusu basi tuingie hii leo, tuendeleze. Tumekuwa katika kitabu cha Mwanzo, Genesis. Wakati huu wa likizo nilikutana na jamaa fulani. Baada ya kukutana naye akaniambia kwamba Victor, nilikuwa nafikiria wewe ni mzee fulani, kumbe bado hujazeeka vile nifikiria. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu napenda Old Testament. I didn't even know kwamba napenda Old Testament. Of course napenda Biblia nzima kwa ujumla, lakini mara nyingi napenda tujifunze kutoka na some of these Bible stories. Huwa nasikia vizuri, napata vizuri kuelezea, kusoma nielewe, na Mungu anipe ufunuo. Sijui kwa nini, hata mwenyewe sikuwa nimetambua kwamba mara nyingi niko katika Old Testament, sijui, lakini alifanya nikafikiria hivyo. Anyway, nashukuru. Thank you my brother for that observation. I didn't even know. Ni pali tu kile mimi hufanya ni pali Mungu nielekeza tu, ananielekeza pahali fulani, na mara nyingi nikienda pale nafikiria labda nitasoma tu ama nitafunza siku moja, lakini napata nimebaki pale, especially kwa hizi stories unapata kwamba nimebaki pale, na ni tamanio langu kwamba tuelewe vile foundation ilivyo, vile mambo yalivyo, na tujifunze tokana na hayo na kile Mungu anatupa kama ufunuo katika maswala hayo, tukiendelea pale kwa pamoja. Kwa hivyo nashukuru na ni ombi langu kwamba Mungu atuelekeze kwa Biblia nzima. Kuna wakati tunaenda kwenye New Testament, kuna wakati tunaenda kwenye Old Testament, kila kona, na nashukuru Mungu kwa yale ambayo anakusudia tujifunze. Na asubuhi ya leo niruhusu mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Narudia tena, hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Naam, niruhusu tuendeleze. Jana tulisoma tukafika katika, of course tulikuwa katika sura 39 kitabu cha Mwanzo. Niruhusu tuvuke katika sura 40, chapter 40 of Genesis. Biblia inasema hivi katika mstari wake wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba kwa lugha ya Kiingereza, sometimes later Pharaoh's chief cupbearer and chief baker offended their royal master. Verse 2, Pharaoh became angry with these two officials, and he put them in the prison where Joseph was, in the palace of the captain of the guard. They remained in prison for quite some time, and the captain of the guard assigned them to Joseph, who looked after them. Waliwekwa chini ya Yusuf. Yusuf akawa ndio mkubwa wao. You can imagine, wametoka kwa mfalme, kwa Pharaoh kule, lakini wamekuja pale jela, Yusufu ndio mkubwa wao. Naam. Verse 5. While they were in prison, Pharaoh's cupbearer and baker each had a dream one night. Wote wakaota usiku moja. And each of the dream had its own meaning. When Joseph saw them the next morning, he noticed that they both looked upset. Yani unajua ushaiota ndoto mpaka unaamka, yani inakusumbua, huelewi ilikuwa inamaanisha nini. So akawauliza mstari wa 7, why do you look so worried today? He asked them. And they replied, we both had dreams last night, but no one can tell us what they mean. Interpreting dreams is God's business, Joseph replied. Go ahead and tell me your dream.
Niruhusu nifike tu pale. Waliota ndoto, hawaelewi ni kwa nini. Of course ukiruka mstari wa 18, baada ya kueleza ndoto yao, kusema kwamba this is what the dream means, Joseph told them. The three baskets also represent 3 days. 3 days from now, Pharaoh will lift you up and impale your body on a pole. You see, anaanza kuelezea maana ya ndoto zao. Kwa hivyo akawa anawaambia kwamba maana ya ndoto yenu ni Mungu anayeweza kupeana, lakini ndoto yenu inamaanisha, niambieni. Wakamwambia, walipomwambia akasema hii ndoto inamaanisha hivi, hii ndoto inamaanisha hivi. Nikawa na tafakari tu kuhusu kisa hiki ama kuhusu hadithi hii kwenye Biblia. Wamuona Yusufu ameenda jela, Yusufu ameenda pale amekaa, imefika wakati ambapo ameendelea mpaka amepewa uongozi. Anaweza kuwa amefika mahali amekuwa contented kiasi. Unajua kuna pale mnaweza ukafika ulikuwa unalia mbona Mungu mbona, lakini wakati unakuwa umetulia kidogo akakuwa contented kiasi, akajua kwamba niko sawa. Lakini of course ako sawa, but ako jela. Unajua jela, whether you are eating well or not, jela unakosa freedom yako. Kwa hivyo hiyo ndio the main thing ambayo wanakuweka jela kwa ajili yake, wanakunyima your own freedom. Kwa hivyo hana freedom yake, hawezi ongea na mtu anataka, hawezi fanya kila anataka, anakula saa kulingana vile imepangwa, anakula wakati, yani anakula chakula ambacho kimepikwa, huwezi chagua. Kwa hivyo akawa ni wakati ambapo amefika, wakati ambapo anakula tu kile ambacho kimepangwa, vile hali imepangwa. Na ninapoangalia katika kisa hiki cha huyu mtumishi Yusufu, akafika wakati ama ikafika wakati ikaonekana yule ambaye ni wale ambao ni wafanyikazi wa Fero wakafanya makosa siku moja, wakaletwa pale, na saa hizo Yusufu alikuwa ndio kiongozi, na baada ya kuletwa pale ikawa Yusufu ako in charge of them. Siku moja, usiku mmoja, wakaota ndoto kwa pamoja, na baada ya kuota ndoto kwa pamoja, naposoma Biblia ni kwamba wakaamka, mmoja anaambia mwenzake niliota hivi. Mwambie hii hata sielewi. Huyu mwingine anamwambia hata mimi niliota hivi, anamwambia hata hiyo yako ndio ngumu zaidi. So wako pale, wako upset, wanashindwa hizi ndoto zinamaanisha nini? Na ndiposa basi Yusufu akaja akawaambia ni Mungu anayeweza kutupa ufafanuzi, na Yusufu akawasaidia wakapata ufafanuzi, na kila ambacho aliwaambia kuhusu ndoto yao ama ndoto zao kilikuja kutimia. Na nikawa na tafakari, Yusufu hizi ndoto ndio zilimletea shida, zikafanya akakosana ndugu zake, zikafanya akauzwa, zikafanya ndio hiyo pahala hapo ni kwa sababu ya ndoto zake. Lakini mwishowe naanza kuangalia, napata kutambua kwamba hizo hizo ndoto ndio zilimpeleka hadi kuwa prime minister. Kuna hali ambayo umekuwa ukipitia, unajiuliza hii kitu, wakati mwingine Mungu anaweza akakuruhusu vitu fulani tu vinafanyika maishani mpaka huelewi. Unapata labda umefanya mkutano fulani umekuingiza kwa madeni, na wacha nikwambie, huo mkutano ambao umekuingiza kwa madeni, huo huo ndio utafanya nini? Utakutoa kwa hayo madeni ukuingiza kwa utajiri. Umefika mahala ambapo wewe unasaidia watu na kadhalika, huko kusaidia watu kumefika mahali kumekufanya umechukiwa kwa sababu unasaidia watu. Kuna mtu mmoja ambaye najua ambaye alifika mahali akawa talented in so many ways. Anaweza akakalimani, anaweza akaimba vizuri, anaweza akahubiri vizuri, so alikuwa na vitu vingi anaweza akafanya. Kwa hivyo mchungaji akawa anampenda sana. Akitaka kwenda mahali anasema huyu anaweza fanya vitu vingi. Tukifika mahali kuset sound anajua. So alikuwa ni mtu ako multi talented, ako na vitu vingi, na pia ana mwito wa Mungu na anapenda kazi ya Mungu. Kwa hivyo katika kule kufanya kazi ya Mungu akawa anachukiwa na wengine, anasema kwani huyu naye ndiye atapendwa tena pastor, huyu ndiye atakuwa anatembea na pastor, huyu ndiye atakuwa anafanyia kila kitu. So kwa sababu ya kufanya kazi kwake kuzuri na kuwa multi-talented akachukiwa. Alichukiwa na wenzake na ni wapendwa wanamchukia. Kwa hivyo ikawa imagine kuwa multi-talented kunafanya anachukiwa na wapendwa kanisani. Wale ambao walikuwa wanaona kwa close kwa pastor, huyu amekuja tu juzi, wanaona mbona. No, lakini pastor naye anajua nikienda na huyu najua in case sound ikuwe na shida atashughulikia. In case nikose mkalimani yupo. In case nifike mahali nimelemewa, nimechoka, homa imeniwahi, anaweza hubiri session moja. So akawako vitu vingi ni one, lakini alichukiwa. But do you know what? Hiyo kwa multi-talented kulifanya akainuliwa haraka na Mungu. Of course alichukiwa, lakini Mungu akamuinua kwa haraka. Usijali. Naongea na mtu asubuhi ya leo kwa sababu kazini unaweza ukachapa kazi, kuna vitu vingi unaweza ukafanya. Watu wamefika mahali kazini wanakuchukia kwa sababu wanaona ni kama boss anakupenda kuliko wale wengine. Usiogope. Wakati mwingine unakuwa tempted kusema wacha nisijitolee kwa kazi sana, wacha nifanye. In everything you do, Biblia inasema kwamba do it as if you are doing it unto the Lord. Kwa hivyo unafika mahali ambapo kwa sababu ya kule kufanya vitu na Mungu anakutumia, watu wanakuchukia. Kuna watu nakumbuka, niruhusu nitumie huu mfano, but not being political. Kuna wakati namkumbuka rais wetu sasa. Kuna wale wanampenda, kuna wale wanamchukia, ni sawa. Lakini utapata kwamba wakati ambapo alikuwa akienda, wakati wachana, wakati amekuwa deputy na rais na kadhalika, wakati alipokuwa waziri, ngoja baada ya kuwa mbunge akakuwa waziri, aliwekwa kwa kila wizara aliwekwa. Hata kama ilikuwa haijulikani, angefanya vitu mpaka alikuwa ni mchapakazi, mpaka hiyo wizara inainuka. Hata kama ni wizara ambayo imenyamaza haijulikani, aliwekwa kwa wizara ya agriculture ikashoot. Akakuja akawekwa kwingine sijui ya mambo ya education, mambo ya masomo, pia hiyo wizara ikasikika. Yaani alikuwa akiwekwa mahali kuna kitu tu, na kwa sababu ya hiyo kuna watu ambao walimchukia. Kuna watu walimpenda kwa sababu ya uchapakazi wake, lakini kuna wengine walimchukia. Na nikujuze hivi, ukifanya kazi vizuri kuna watu watakuchukia, ukifanya vibaya kuna watu watakuchukia still. Kwa hivyo ni heri kama we mtumishi hivi, fanya as if you're doing it unto the Lord. Hata kama watakuchukia, we endelea, maana katika kule kufanya, ndio kuna wale watakuchukia, ndio kuna wale ambao watakufanyia maneno na mazingaumbwe na kadhalika, lakini mwishowe Mungu anaangalia moyo, Mungu anaangalia utendakazi wako. Mwisho wake utapata ushindi mkuu, mwisho wake utapata breakthrough ya ajabu. Ndio unaweza katika ule moyo wako mzuri unasaidia watu na wale wengine unawasaidia ni unajua kuna mtu mmoja alisema alikuwa anapenda sana kusaidia watu na kadhalika, na katika kule kusaidia akasaidia mwingine, kumbe mwingine ni mchawi. Anainia, ameenda huko ushago, ampata mama mzee, mama na issues, akasema mama nini, akasema acha nikusaidie, akamsupport na pesa, kumbe ni mama mchawi. Mama akaenda akafanya mazingaombwe, yeye akirudi town anapata kazi yake, ameambiwa, amepewa notice, amefutwa kazi, anashindwa nini? Ndio baadaye akiomba akagundua hilo. Usikome kutenda wema kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa na nia mbaya. Lakini semi kwamba ukuwe careless. Si vizuri kuwa careless, ni vizuri kufuata kile Mungu amekuelekeza. Kuna watu ambao itabidi wasaidie, kuna wengine ambao itabidi ujue hapa ni mtego. Kwa hivyo ni vizuri Mungu akupe hekima, ni vizuri ufanye kulingana na hekima ambayo Mungu amekupa, lakini zaidi ya yote usikome kutenda wema kwa sababu ya mtu mmoja ama kwa sababu ya kikundi fulani, kwa sababu ya watu fulani ambao wana nia mbaya, maana hujui. Lakini ukweli ni kwamba katika kule kutenda wema kwako, katika kule kujitolea kwako, katika kule kufaulu, kuna watu watakuchukia. Do you know? Sometimes kufaulu katika department fulani, kufaulu katika ministry fulani, kufaulu katika eneo fulani, si kwa sababu ya masomo yako, si kwa sababu una vyeti. Kuna watu wana vyeti. You know, I know somebody katika eneo fulani ambaye alikuwa anapewa, akipewa hii department ina shoot, akipewa hii department ina shoot. You know, Yusuf, naangalia, najaribu kufananisha na maisha ya Yusuf. Yusuf alikuwa kila kitu akiguza kinafaulu, mpaka Potiphar akafika mahali akamwambia be in charge of everything kwa nyumba yangu. Kumbe hakujua in charge of everything, kumbe mke amekuwa hapo kama mtego wa kutaka kumharibia maisha yake huyu Yusufu, lakini kutumiwa na shetani of course. Lakini nikwambie, kuna mtu kila kitu akiguza kina shoot, na si kwa sababu you experience that thing, ni kwa sababu ya Mungu uliye naye. Kwa hivyo basi, ningependa kujuza kwamba endelea kufanya vyema, endelea kuchapa kazi, endelea kumtumikia Mungu, kuwa mwaminifu kwa yote, na Mungu ambaye anakufanikisha kwa yote. Of course shetani anatumia, anatake advantage kutaka wengi wakuchukia, lakini hata kama watakuchukia, bado kuna wale remnants ambao Mungu amekuweka waweke upande wako. Ndio watakuchukia, lakini hawatakuangamiza, maana mwisho wake ni, huwa napenda kusema hivi, who will have the last laugh? Kicheko cha mwisho nani atakuwa nacho? Ni wewe. Kwa hivyo zidi kumtumainia Mungu, zidi kumwamini Mungu. Yusufu tumeona pale alizidi tu hata yani mpaka kwenye jela anafika mahali anawekwa in charge na akakuwa mwaminifu. Yani kwa ndugu zake anaambiwa enda ulete vitu fulani, enda, anatumwa afanye errands fulani, enda wapelekee chakula na kadhalika. Yusufu akawa mwaminifu, akauzwa. Baada ya kuuzwa akaenda kwa Potifa, akawa mwaminifu. Mke wa Potifa akamwekea mtego, akapelekwa jela. Akienda jela akawa mwaminifu, akawekwa kiongozi. Nakwambia endelea kuwa mwaminifu, na wherever you go, iwe mashambani, iwe mjini, iwe nchini ama nje ya nchi, Mungu atakupa kibali chake na utafaulu, na mwishowe wale ambao walikuwa wanakupangia njama wataaibika, maana Mungu yu pamoja nawe, atakufanikisha kwa yote. Iwe ni kazi ambayo unafanya ni ya ujakazi pale nyumbani, iwe ni kazi ambayo unafanya wewe ni shamba boy pale, kuwa mwaminifu. Wale ambao wana njama mbovu, mwisho wake wataaibika, maana Mungu ataenda kuaibisha. Of course kuna watu watakupangia njama kwa sababu unafaulu kwa kila jambo, wengine watakuwa na nia mbaya, lakini licha hayo yote Mungu atakufanikisha na mwishowe wataaibika. Kumbuka habari ya Hamani na Mordekai. Mwisho wake yule ambaye alikuwa anatenda wema ali have the last laugh, na yule mwingine akaaibika. Kile ambacho ningependa kujuza ni kwamba zidi kuwa mwaminifu, zidi kumtumainia Mungu, zidi kutenda wema, na huyu Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Naongea na mtu ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa kwa sababu umetenda wema na huo wema umechukuliwa for granted. Kuna wakati ambapo unaweza ukafanya kitu kizuri na hicho kitu kizuri, wale ambao ni viongozi, wale ambao wako in charge, wale ambao wako in a certain position waka take for granted. Lakini usikate tamaa. God has a good plan for you. Never give up. God has a plan for you na atakufanikisha. Utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. You're gonna have the last laugh in Jesus name. Naongea na mtu ambaye ulikuwa unakata tamaa hata kwa ndoa yako, hata kwa kazi yako ambayo unafanya, kwa biashara, na umejitolea popote pale ulipo, usikate tamaa. God has a good plan for you na itakuja kutimia. Kwa hivyo zidi kumtumainia, zidi kutenda wema, na huyu Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Tuendelee hapo kesho, papo hapo tu, tuendeleze hapo kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na nikwambie kwamba wewe ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa, usikate tamaa, maana mwisho wake you'll have the last laugh. Ndio wamekupangia njama, ndio kutenda kwako wema kumefanya wengine wakuchukia, wakupangia njama mbovu, lakini Mungu ana mpango mzuri nawe. Usikate tamaa. Amen. Nawapenda sana na make sure iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Waweza semezana nami pale, tutiane moyo, tusemezane. Waweza kuwa baraka kwangu pia kwa nambari hiyo 0722 24 39 49. Rudia tena kwa Waswahili ni 0722 24 39 49. Na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iko hapa juu and paste kwa timeline yako na kadhalika, alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini, sema amen kama niwe nazungumzia au comment yoyote, nijuze pia unatizama ukiwa wapi, na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, nawapenda zaidi, na nikujuze wewe ambao ulikuwa unahisi kata tamaa, ambao ulikuwa unahisi kuchoka kutenda wema, usichoke kutenda wema na usikate tamaa. You're gonna have the last laugh. Mungu ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Amen. I love you all. Subscribe and bye bye.